Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mambo muhimu kuhusu makuzi na maendeleo ya mtoto. Malezi na makuzi ya mtoto huanza tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Ubongo hukua na kukomaa haraka katika miaka 2 ya mwanzo. Hivyo watoto wadogo wanahitaji kuchochewa kukuza ubongo wao kwa kucheza na wenzao, kusikia sauti, kuona vitu, kugusa na kugundua mazingira yanayomzunguka. Mjengee mtoto utaratibu mzuri wa muda wa kula, kulala, usafi wa mwili, kwani husaidia mtoto kufuata taratibu za kawaida na kujihisi yupo salama. Mfundishe mwanao kuwasiliana kwa kuongea naye, kumsikiliza na kucheza naye. Ni vizuri kutamka maneno kwa usahihi ili aweze kujifunza. Kucheza ni muhimu kwa watoto, huwapa fursa nyingi za kujifunza na kujijengea uwezo wa kutatua matatizo. Wanajifunza kwa kujaribu vitu, kuchunguza na pia kuiga wengine. Vifaa vya kuchezea ni lazima kwa kuchochea maendeleo ya mtoto. Unaweza kutumia malighafi zinazopatikana nyumbani. Maradhi hutatiza ukuaji wa kawaida wa mtoto na maendeleo yake. Anapoonyesha dalili yoyote ya ugonjwa, apelekwe mapema kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Watoto hujifunza kwa haraka zaidi kupitia mahusiano ya malezi yenye kuchochea maendeleo yao kupitia walezi wao, kama vile mama, baba na ndugu wote wanaweza kuchangia maendeleo ya mtoto kwa kuwajali na kucheza nao. Pia ni muhimu kuwakinga watoto kutokana na madhara ya kimwili na kihisia kama vile kutokuwapiga, kutokuwakaripia, kuwanyima uhuru wa kujieleza, kuwaita majina yasiyofaa, kuwasaidia watoto kudadisi, kujiamini na kujifunza.